Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Imebainika ya kwamba mjini Songea mkoani Ruvuma kuna kesi nyingi za malalamiko ya wanawake kupigwa na wanaume zao na kufanyiwa ukatili wa kiuchumi, ambapo wakati wa mavuno ya mazao wanaume wafukuza wake zao majumbani na kisha kuoa ama kuishi na wanawake wengine bila ya kuwapa wake zao hawa waliowafukuza chochote kile, ikiwemo mirathi ama hata pesa za kwenda kujikimu. Askari polisi kutokea dawati la jinsia na watoto polisi wilaya ya Songea, Sergeant Mwanaisha Ndauka amesema kesi hizo ni nyingi na wanaendelea kukabiliana nazo. Hayo ameyasema wakati wa mwendelezo wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, yani Mama Samia's Legal Aid Campaign kwa mkoa wa Ruvuma, ambapo wataalamu wanaendelea kutembelea maeneo mbalimbali kutoa elimu. Na leo walikuwa mtaa wa Makambi, kata ya Ndirima Litembo, mjini Songea.
Kesi zetu nyingi pale dawati la jinsia na watoto zinahusu kwanza malalamiko dhidi ya kina mama wananyanyasika na akina baba, vipigo, ukatili wa kiuchumi, wanachuma mali kipindi cha mauzo, akina baba wao ndo wanakuwa mbele zaidi na kuwafukuza akina mama kipindi hiki cha mavuno, talaka nyingi. Pia tuna kesi za mimba kwa watoto. Mimba nyingi tunakosa mafanikio kwa sababu wasichana wengi mara pale wanapobakwa hawatoi taarifa, na wakijisikia kwamba wana ujauzito pia hawasemi. Yaani mpaka mzazi agundue kwamba we mbona upo hivyo, mbona unalala tu, mbona tumbo lako kubwa. Mzazi anampeleka kumpima, ndipo anapogundua kwamba ana ujauzito, wakati huo mimba miezi 5, 6. Wakati huo ameshamjulisha yule kijana kwamba mimi nina ujauzito. Kwa hiyo kijana yule anatoroka. Kwa hiyo inakuwa vigumu sisi kufanya nini? Kumpata, kwa sababu anapotorokea pia hapafahamu.
Na kuna changamoto hii ya matunzo ya watoto kutoka kwa wanaume. Kwenye dawati lenu mnakuwa mnapokea kwa kiasi gani na huwa hali ikoje kwa ujumla?
Hali hiyo ipo, na tunapowapokea hawa ambao wanakosa matunzo huwa tunawapeleka moja kwa moja ofisi ya ustawi wa jamii. Wao ndo wanashughulikia hizo kesi hasa za matunzo kwa watoto. Tunatoa elimu pia tunawapeleka huko ofisi ya ustawi wa jamii.
Lakini pia Eva Zambo ambaye ni mwananchi anasimulia namna alivyoachana na mumewe aliyezaa naye watoto wanne bila ya kupewa talaka wala kupewa mirathi, na anakiri kampeni ya Mama Samia Legal Aid itamsaidia na inaenda kumsaidia kutambua haki zake, na ataanza kuchukua hatua ili aweze kupata haki zake, kwa sababu hajapewa fedha wala chochote, na kila anapojaribu kumfuata mume wake huyo ama mzazi mwenzake huwa anambulia kipigo.
Mimi kwa majina naitwa Eva Bartolomeo Zambo, mzaliwa wa kijiji cha Mpandangindo, mkazi wa Songea. Kwa sasa kutokana na changamoto ninaishi mtaa wa Makambi. Kabla ya hapo nilikuwa naishi mtaa wa Kibolo, kata ya Ndilima. Mimi ni mwanamke, ni mke wa ndoa, nilikuwa ni mke wa ndoa, kwa sasa nimetengana kidogo. Nimefunga ndoa na mume wangu John Hadrian Komba, parokia ya Matogoro, mwaka 2013. Tumeishi kabla ya hapo miaka 10. Baada ya hapo tumefunga ndoa, tumeishi tena miaka 10. Toka hapo ndo tumetengana. Changamoto za kutengana ilikuwa ni mafarakano ya hapa na pale, kila siku ni ugomvi. Yaani mwenzangu ni asili yake ni mtu wa kulewa sana pombe. Kisha toka kwenye pombe na kuja kunishambulia. Sasa nimevumilia ndani ya miaka hiyo. Baada ya mwaka 2016 kufariki kwa babangu, ilipohitimisha mwaka 2017 nitimiza mwaka kutimiza mwaka kwa babangu. Nilipotoka kwenda kijijini kwetu kwenda kumalizia kuhitimisha msiba wa babangu, niliporudi mume wangu akaanza kunishambulia kwa maneno kwamba sikuhitaji kuishi na mimi. Sababu sijui, ni yale tu tulikuwa tunagombana siku zote. Mimi nikasema siwezi kuondoka hapa kwa sababu mimi na wewe tumejenga toka mwaka 94. Na kipindi tunajenga mimi nilikuwa sina mtoto hata mmoja. Baada ya kujenga tumezaa watoto 4. Baada ya hapo mtoto wangu wa mwisho akiwa na miaka 10 na akiwa yupo anasoma darasa la 3. Ndio zilipoanza changamoto za kufarakana. Nimetoka mimi nafanya kibarua, tuseme kwamba ni nahudumia kanisa, yani kwamba ni msafi, nafanya shughuli za usafi kanisa, lakini napata senti kidogo. Kwa hiyo nitoka kwenye shughuli narudi pale nikuta milango imefungwa, namuuliza sababu ni nini?
Anasema mama, usifungue mlango, baba kaandaa upanga, anasema leo atakuua kwa sababu hakuhitaji kuishi na wewe. Nikahisi kwa sababu hatukugombana kwanza kwa kusema kwamba kwa jana yake labda kuna mashambulizi fulani, nikahisi labda kwa sababu ya pombe zake. Mimi nikaamua kumwacha kama alivyo, nikasema lazima niingie kwa sababu mimi nimetoka hapa asubuhi, haiwezekani tukawa tunafarakana kwa hilo. Nikaona yanaenda mashambulizi akazidi, mashambulizi akazidi, majirani akaniambia kwamba wewe mume wako leo kapangia vitu vichafu. Nikasema pengine ni shetani kamuingilia kati. Mimi nikasema basi kwa leo kwa kuwa amenifukuza itabidi nitoke nikaende kulala kwa binti. Asubuhi yake nikaeleza wale watoto ni watoto wa kike ambao wameolewa. Wakaenda kufuata baba yao, kufika pale kuta nguo zangu na mahitaji yote, mahindi yote yamewekwa chumba kimoja, amefunga na sitaki kumwona huyu mwanamke. Basi nikarudi kwenye nikarudi nikaenda kanisani kwa paroko.
Nachotaka kujua, ukawezaje kufuatilia haki zako wewe kama mke baada ya kufarakana na mmeo, na ulifanikiwa wapi au umekwama wapi hadi sasa hivi, na unafikiria huu mkutano utakusaidiaje?
Kwa sasa mimi toka pale mimi sikufuatilia, yani baada ya miaka miwili watoto waliponishauri, mama rudi usije kukosa haki zako za msingi. Nilitoka na nikaenda pale kwa mume wangu kama mimi na jirani yangu, nikamwomba nipeleke, na nikaenda kwa mema, sikuenda kwa ugomvi, kwamba nimekuja mume wangu nina shida kwamba wewe na mimi ndio nimetoka hapo kanifukuza, lakini mimi nimejihoji, nimerudi hapa. Kama unaishi na mke mwingine, kwa sababu hii nyumba ni kubwa, naomba huyo mke wako wa pili uliomchukua sasa hivi akae mabanda wani, mimi niache nyumba kubwa kwa sababu nina watoto. Jibu lilotoka pale, mke huyu mwanamke na yeye na mimi wote wakaja kufanya nini? Kuja kunishambulia, kunipiga. Mimi nikachukua hatua ya kwenda kwa balozi, balozi kanipa kibali, nikaenda polisi. Na nilivyoenda polisi, kurudi kwa polisi, polisi akanipa kibali, nirudishe kwa balozi. Nilivyoenda kwa balozi, balozi akampelekea yule mtuhumiwa, wakaitwa wote wawili pale. Na baada ya kuhojiwa na askari, yule askari alivyowahoji wakajibu maneno tofauti, akawaweka ndani kama dakika 10 hivi, akasema waweke kwanza kutokana na mashambulio aliyonishambulia na majibu alikuwa amejibu tofauti. Baadaye polisi akasema chukua kibali, inabidi uende kituoni. Hapo wakaja wanafamilia wakaniomba kwamba turudi nyumbani tukae kwanza kifamilia kabla kwenda mahakamani juu ya swala hili. Tulivyorudi kwenye familia kujadiliana, akasema mimi sawa, niko tayari kuishi naye, lakini mimi najua kwamba uhai wa huyu mtu utakuwa ni mchache kama tutaishi pamoja nyumba moja. Watoto wakaona kwamba hili mama lisije kaleta shida. Mama usijali kudai tena hiyo nyumba, bali sasa kufanya nini mama? Iache nyumba isije kauzwa, sisi baadaye tunaweza kupa kwa hamna. Na watoto wa kiume wawili, wa kike nao wawili. Na wanaodai haki ya nyumba ile kusema mama basi tunaweza kuhangaika pa kukaa hamna, na watoto wa kiume wako wawili. Basi toka pale mimi kwa kweli kwa kusikia leo changamoto kwa kupitia kwamba kuna sheria ambazo sema tunaweza kutoa hoja, mimi nilifarijika Mama Samia alipochukua jukumu la kusema tupate hoja kwamba sisi tuseme changamoto zetu za ndoa. Maana jana hivyo natangaza kusema kwamba mwenye changamoto za ndoa, kwenye nyumba, kwenye mambo ya ardhi, ndio mimi nikahamasika juu ya jambo hili na mimi nitoe hoja zangu, labda niweze kupata ushauri zaidi. Kwa kupitia hawa walikuja leo watu wa ardhi, mimi nimefarijika sana kwamba wamenipa changamoto na wamenipa msimamo wa kuweza nianzie wapi. Na hivyo walivyonishauri kwamba mimi niweze kupita kwanza kwenye baraza la kata, alafu niweze kupata kibali cha kwenda mbele niweze kudai. Na nimeambiwa kwamba haki yangu sio kwa ajili ya watoto, nidai haki kwa ajili ya mimi na nidai nianzie kwenye mambo ya talaka. Hilo kitu mimi nimefurahi na nimefarijika sana kwa kupitia jambo hilo.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa hujadai talaka wala hukuwa
Nilikuwa sijadai talaka na tumeachana kienyeji, hatujapeana talaka ya aina yoyote mpaka sasa.
na vyeti vya ndoa uko navyo?
Sisi tulipofunga ndoa tulishindwa kujaza ile, maana vyeti vya ndoa vya serikali vya kwetu sisi vya kanisa Katoliki lazima ulipie hela. Kwa hiyo tulipofunga tu ndoa hatukuweza kujaza kuchukua ile hati ya ndoa tukuchukua. Ila mwandishi yapo kule kanisani. Na kile kiwanja na ile nyumba tulivyojenga hatujaweka ile hati ya wanja ule, haina hati ile nyumba. Ina maana mpaka saa hizi mwenzangu hajui kama ile nyumba maana yake nani, hata kama tamiliki mtu maana yake haina hati kamili kabisa ile uwanja, kwa sababu tumejenga karibu na mabonde, yani tuseme kama mwishoni mwa mabonde, kwa kasema kwamba hivi viwanja havina. Kwa hiyo sasa ndo ndipo tumefikia hapa. Ila mimi nimefurahi sana kwa kufika nyinyi kuja kutembelea katika eneo husika na tukapata sisi hoja zetu na kupata haki ya msingi. Mimi najua kwamba nianzie wapi ili niweze kupata haki zangu za msingi. Namshukuru Mama Samia kwa ajili ya hili.